Taking care of me.
Mtazamaji, kwa mara ya kwanza tangu Kenya ianzishe ule mfumo wa elimu bila malipo kwenye shule za msingi na sekondari, wanafunzi wa chekechea watapokea ufadhili huo pia. Hii ni baada ya jopo kazi la mageuzi ya elimu kupendekeza kwamba wanafunzi wa shule za chekechea za umma waanze kupokea mgao wa udhamini wa shilingi 1170 kila mwanafunzi. Ripoti hiyo vile vile imependekeza mgao wa kiasi fulani cha fedha kwa kila shule almaarufu Minimum Essential Package ili kuziwezesha shule zote za umma pasi na kujali idadi ya wanafunzi shuleni humo kuwa na fedha za kutosha kuendesha shughuli zake. Mwanahabari Shadrack Miti na taarifa kamili.
Serikali hudhamini wanafunzi wote katika shule za umma za msingi na sekondari kwa shilingi 1420 na shilingi 22,244 mtawalia. Ila mtazamo wa wengi ni kwamba mpangilio huo hauleti usawa baina ya shule. Kwa mujibu wa ripoti ya jopo kazi la mageuzi ya elimu, shule ya msingi inastahili kuwa na wanafunzi kati ya 240 hadi 360. Madarasa yenye wanafunzi kati ya 40 na 60, angalau walimu 6, mwalimu mkuu mmoja na madarasa 6. Jopo kazi la mageuzi ya elimu linakadiria kwamba aina hiyo ya shule itahitaji angalau shilingi milioni 11,760,000. Nayo shule ya sekondari msingi inastahili kuwa na wanafunzi kati ya 180 na 210 na madarasa yenye idadi ya wanafunzi kati ya 60 na 70, walimu 6, madarasa 3. Yote kwa gharama ya shilingi milioni 7,800,000. Nayo shule ya sekondari kuu yenye wanafunzi kati ya 180 na 210 na madarasa yenye wanafunzi kati ya 60 na 70 inahitaji walimu 6, mwalimu mkuu mmoja, madarasa 3 na bajeti ya shilingi milioni 9.6. Ni kutokana na makadirio hayo ndipo jopo kazi limependekeza kubuniwa kwa mfuko maalum wa kutoa ufadhili kwa shule almaarufu Essential Minimum Package kwa kima cha shilingi 70,000 kwa shule za chekechea, shilingi 537,000 kwa shule za msingi, shilingi milioni 2 kwa sekondari msingi yani junior school na milioni 3 kwa senior school. Na kuhusu mgao wa udhamini wa elimu ya msingi, jopo kazi hilo lilipendekeza mgao wa shilingi 1,170 kwa chekechea, 2,238 kwa shule za msingi, 15,000 kwa sekondari msingi na 22,527 kwa sekondari kuu. Shadrack Miti, KTN News.